Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nasema hivi kwamba siku zote wanaume huwa wanachukia wanawake kwenye kipindi cha uchumba, pale mwanzoni mwanzoni tu ukitokea ukawa mwanamke mwenye hizi tabia tatu. Inawezekana dada yangu, mpaka leo umekuwa unakimbiwa na wanaume, unashangaa mbona alikuja vizuri, lakini ndani ya siku ngapi amenikimbia? Nina mikosi gani? Nina matatizo gani? Nina changamoto gani? Mbona mimi siolewi? Sasa maisha ya maswali hayo, nahitaji uanze kujichunguza. Chunguza tabia yako, chunguza mavazi yako, chunguza kauli yako, chunguza misimamo yako, chunguza kila kitu kinachohusu maisha yako. Una malengo gani? Unamtegemea nani kwenye maisha? Unajisimamiaje? Unafanya maamuzi gani? Unazungumza mambo gani juu ya maisha yako? Unajinenea nini kwenye maisha? Haya mambo jaribu kuyachunguza kwenye maisha yako, alafu kamwe useme haya mambo matatu. Cha kwanza, usiseme mimi ni bora bana, mimi siwezi nikakaa na mwanaume ambaye haeleweki. Ni mtu amekuja kukuchumbia, lakini kwa sababu ya kujiona, ya dharau, unaanza kutamka maneno ya ovyo mwanzoni mwanzoni. Yule unayemdharau yawezekana ndo alikuwa ni mtu sahihi, lakini kwa sababu ya upofu, kwa sababu ya hisia zako, kwa sababu aidha hujamuelewa, basi umeona hafai. Lakini kumbe muda mwingine unapiga teke chupa ya dhahabu, kitu ambacho kilikuwa cha thamani kwenye maisha yako. Unakuja kuanguka kwenye mikono ambaye ni mpenzi tapeli. Atakuja kwa mahaba, atakuja kwa pesa, atakuja kwa mbwembwe zote, lakini matokeo yake yeye anataka kufunue aondoke. Sasa maisha ya hayo utaishi mpaka lini? Njia hizi utazisimamia mpaka lini? Utakuwa ni mtu wa hivyo mpaka lini? Mimi naulizaga hivi ili tujue ni lini hatima yako utaamua kuifanyia kazi. Uweke misimamo kwenye maisha, usiteseke, usitumike, usiendeshwe. Lakini kitu cha pili, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye siku zote unamwambia mwanaume kwamba akija akakikwambia anakupenda, unamwambia kwamba inavyoonekana ni kama una wanawake wengi. Sasa hiyo kauli wanaume huwa waipendi. Ukianza hivyo, ina maana ataanza kutengeneza mentality kwamba haumwamini. Kwa kama humwamini, ina maana hakuna siku utaweza kumsikiliza. Utaweza muda mwingine kuanza kumbishia, utaweza muda mwingine kuanza kutomsikiliza, utaweza muda mwingine kufanya vitu kwa namna yako kwa sababu hauna imani juu yake. Utaanza kumwendesha kwa sababu nakuhitaji ufike nyumbani saa ngapi? Sasa kwa sababu mazingira umeyatengeneza mapema ya kumuuliza, inawezekana inavyoonekana, inawezekana amekupiga kweli sound nzuri tu. Sasa kwa sababu amekupiga sound, muda mwingine amezisoma au muda mwingine amesikiliza. Sasa wewe unasema inawezekana una wanawake wewe. Sasa hizo kauli wanaume huwa wazipendi, na ukizitumia kwenye kipindi chako cha uchumba mwanzoni, utawapoteza watu sahihi. Muda mwingine sio kila kitu ukiweke wazi, kuna vitu vingine uviweke ndani ya moyo. Anza kuchunguza kwa nafasi yako. Nataka nikwambie hivi, maisha yako ya mapenzi, usiende na hisia na kauli zisizofaa. Badilisha kauli zako, badilisha mtazamo wako, badilisha nia zako, na kupa uhakika mahusiano hayatokutesa. Lakini kitu cha tatu ambacho huwezekana kimekuwa ni changamoto, umekuwa ni kwamba unajisema kwamba ni mimi mtu ambaye najiweza bana, siumizwi. Wewe ukinichanganya mimi kukuacha kukubwaga ni faster. Ni mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, lakini unajiona wewe you are alpha male, yani you are alpha female, you are alpha woman. Alpha woman yukoje? Ni mtu ambaye anajiona yeye ni jasiri, Ni yeye ambaye haumizwi kwa namna yote. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kumuumiza na kumwendesha mwanaume jinsi anavyohitaji. Ni mtu ambaye hana hisia zozote za kimapenzi. Nataka nikwambie hayo mambo unayaleta, lakini unamletea nani? Ni mtu ambaye yeye atakuoa. Inawezekana ndio yule ile alikuwa sahihi, lakini wewe unajidesign kama mtu ambaye hauingiliki kirahisi. Sisemi kuingilika kirahisi nikiwa na maana hivi, yani kuingilika kirahisi ninachokizungumzia sio kwamba ni mtu ambaye umefungua milango kwa ajili ya tendo, kwamba haufungui milango kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Yani kwenye maisha yako ya uchumba, Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, fungua milango yako kwa ajili ya kumsikiliza kila mtu, kwa sababu ni kupitia kumsikiliza utaweza kugundua yupi sahihi, yupi sio sahihi, yupi tapeli, yupi sio tapeli, yupi ana nia, yupi hana nia. Sasa watu wengi kwenye kipindi hichi cha mapenzi ya uchumba, unashangaa umempata mtu mmoja, unakomaa naye huyo huyo, amekupeleka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, mwaka huo unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Hivi kweli, kwa nini usituke? Nataka nikwambie hivi, ukiona mpenzi amekupeleka mwezi wa kwanza, wa pili, amekupeleka miezi 6 ikaisha, yaani ukiona amevuka miezi 6, huyo nawa mikono, ondoa kwenye maisha yako. Kinachokuja kuathiri wanawake wengi wawakomalie wanaume fulani, kwa sababu ulishangaa umempenda mtu, amekuja akakutongoza, akakupiga sound, siku hiyo hiyo umeshiriki naye, au wiki hiyo hiyo umeshiriki naye. Sasa ukishashiriki naye hapo sasa anaanza kukuendesha na kutesa na kufanyia yeye jinsi anavyohitaji. Sasa amesha kufunua. Sasa ukianza dharau dharau, sasa atakwambia wewe chagua, uendelee na mimi au uende na maisha yako. Mimi nakwambia nitakuoa mwaka ujao. Sasa wewe utachagua. Sasa hapo wanawake wengi ndo wanapostaki, wanaangalia hivi hapa, kwa nini au nizidi kumwamini tu na kumvumilia huyu, ameshanifunua, nimeshalala naye, muda mwingine ameshanizalisha mtoto, ngoja nimvumilie tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, unashangaa huyo ameleta mwingine, au mwaka wa pili ameleta, au mwezi wa 9 tu ameleta mwingine. Sasa nataka nikuulize hivi kwamba ungechukua maamuzi mapema, hata kama umetumika kwake, si ungekuja kumpata mtu sahihi? Muda mwingine fimbo ya kukuchezea, fimbo ya kukutumia kisiwe ni kigezo cha kuacha kuchukua maamuzi sahihi na kumcrush mtu. Unapomcrush mwanaume kutoka kwenye maisha yako, sio kusema atakuja kudharau kwa sababu alikutumia. Tena unapomweka mbali, unamtengenezea kiu zaidi. Nataka hicho kitu nikutoe wasiwasi, dada yangu. Mwanaume yeyote ambaye amekuchezea na hataki kukuoa, usione shaka kumwondoa kwenye maisha yako. Unapomwondoa kwenye maisha yako, ina maana umemtengenezea kiu ya milele, atakukumbuka na atateseka maisha yake yote. Usiogope, wewe anzisha na ingia kwenye mahusiano sahihi. Acha kumkomalia mtu ambaye hana malengo na wewe, lakini unahisi hivi, nikimwacha kweli ameshanitumika, ameshanizalisha. Hapana, kama hafai, piga chini, endelea na maisha yako. Nataka nikupe uhakika, usipochukua maamuzi sahihi ya kudetermine au ya kutoa hatima ya maisha yako, nakupa uhakika utachoka, utatumika, utaendeshwa, utanyanyaswa, utapelekeshwa, utafanyiwa kila kitendo chochote kiovu, na mwisho wa mwisho matokeo ya hayo yote hautaonewa huruma, utateswa na utaachwa mchana kweupe. Stuka dada yangu, stuka kaka yangu, maisha yako ni ya thamani kuliko kumshikilia mtu asiyetambua thamani yako. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. See you on the next lesson.